Basi tunaelekea moja kwa moja kupokea bao la asubuhi ili uweze kufahamu kile ambacho tumekuandalia kwenye bao la asubuhi. Bao letu la asubuhi ni mipango ya Mungu. Mipango ya Mungu. Mungu alimwandaa Musa, msikilizaji, kwa miaka 80 ili aweze kumtumia kwa muda wa miaka 40. Miaka 40 ya kwanza alikuwa anapata elimu ya kimwili ndani ya nyumba ya Farao, yaani kuanzia chekechea hadi kufikia chuo kikuu, kisha kupata elimu ya kijeshi hadi kufikia ranki ya mwana wa binti Farao. Katika wakati wote huo hakumjua Mungu, bali alijua zaidi miungu ya Kimisri. Hadi hapo Bwana alipomuondoa kwenye nyumba ya Farao na kumpeleka Midian kwa kuhani Yethro na kufundishwa elimu ya rohoni kwa muda wa miaka ipatao mingine 40. Hatua hii ya kutoka Misri hadi Midian kwa Musa ilikuwa ni kama kupoteza mwelekeo, huku ndoto zake zikiwa zimeshavurugika. Lakini katika hali hiyo bado ulikuwa ni mpango wa Mungu wa kumwandaa kwa ajili ya kazi ya uongozi, ili aweze kuwa kiongozi anayejua maisha yote ya shida na raha. Lakini pia Mungu alimwandaa Yesu kwa muda wa miaka 30 ili aweze kuja kuifanya kazi kwa miaka 3 tu. Kwenye bao la asubuhi, usimdharau mtu yeyote wala usikate tamaa katika hali yoyote, bali tambua kuwa ni Mungu anakuandaa. Natumia haya maneno ili niweze kuweza kukuweka vizuri. Leo hii kwenye bao la asubuhi, Mungu alimwandaa Musa kwa miaka 80 ili aweze kumtumia kwa muda wa miaka 40. Miaka 40 ya kwanza alikuwa anapata elimu ya kimwili ndani ya nyumba ya Farao, yaani kuanzia chekechea hadi kuwa katika chuo kikuu, kisha kupata elimu ya kijeshi hadi kufikia rangi ya mwana wa binti Farao. Katika wakati wote huo hakujua Mungu, bali alijua zaidi miungu ya Kimisri. Hadi hapo Bwana alipomuondoa kwenye nyumba ya Farao na kumwelekeza Midian kwa kuhani Yethro na kufundishwa elimu ya rohoni kwa muda wa miaka mingine 40. Hatua hii ya kutoka Misri hadi Midian kwa Musa ilikuwa ni kama kupoteza mwelekeo. Na wakati mwingi unaweza pata watu, unapochukua maamuzi fulani, utaonekana ni kama umepoteza mwelekeo. Wataona huyu ni kama amemalizika, amekwisha. Lakini ni ndani ya mpango wa Mungu. Hatua hii ya kutoka Misri hadi Midian kwa Musa ilikuwa ni kama kupoteza mwelekeo, huku ndoto zake zikiwa zimeshavurugika. Lakini katika hali hiyo bado ulikuwa ni mpango wa Mungu wa kumwandaa kwa ajili ya kazi ya uongozi, ili awe kiongozi anayejua maisha yote ya shida na raha. Hakuna kitu kinatendeka hapa chini ya ardhi ambacho hakina stamp ya Mungu juu yake, na ameyatenga majira na nyakati kwa makusudi. Anamwandaa Musa ili aweze kufahamu shida, na vile vile anamwandaa ili kuweza kufahamu uongozi unakaa namna gani. Miaka 80, miaka 80 Musa hakuwahi jua shida kwa sababu alikuwa ndani ya nyumba ya Farao. Alisoma vizuri, alivaa vizuri, alilala vizuri. Aliitwa mwana binti mfalme.
Lakini nyakati hizo zote hakumfahamu Mungu wa Israeli, kwa sababu alikuwa anajua tu miungu ya Kimisri. Hadi wakati ambapo aliondoka katika nyumba ya Farao na Mungu akamwelekeza kule Midian kwa kuhani Yethro. Hapo ndipo alipofundishwa elimu ya rohoni kwa muda wa miaka mingine 40. Hatua hii ya kutoka Misri hadi Midian kwa Musa ilikuwa ni kama kupoteza mwelekeo. Unaweza chukua maamuzi leo, msikilizaji, bao ndo hilo, ambayo yatafanya watu wakuone kama umepoteza mwelekeo kabisa, umechanganyikiwa, hadi watajaribu hata kukupigapiga kichwa chako waone kama kingali kinafanya kazi ama kimesharuka. Wanaweza weka vitambara ambavyo vimechakaa ili waone kwamba kama utaanza kujifunga ukuwe wazimu. Wakuwekee pale vitendea kazi. Wanaona ndoto yako ni kama imekufa, imevurugika. Lakini huo ni mchakato mzima wa kuandaliwa. Mungu anamwandaa Yesu kwa miaka 30 ili aweze kuja kufanya kazi kwa miaka 3 tu. Usimdharau mtu anapokuwa kwenye maandalizi, maana ni mchakato mzima. Na hilo ndio bao la asubuhi.